Naomba tumkaribishe waziri kwa makofi matatu ya kilo ndiye atuongeleshe. Moja, mbili, tatu. Karibu waziri.
Asante sana. Please ketini. I will respond very quickly, then we will go to the final round with our leaders and then nifunge. Number one, nataka kushukuru sana. Nataka kuwashukuru kwa ile maneno mmesema na vile mmeshughulikia mambo ya Kirinyaga na pia vile mmesema you get also over and above security challenges. There are some places tumeenda na kila kitu tu ni about ng'ombe inaibwa hapa, ni NPR, sijui nini. Nimefurahi kuwa hapa na nataka kuambia kwamba Kirinyaga is one of the safest counties in the country. Hiyo ni ukweli. Ya pili, ningependa kuwapongeza sana kwa ile kazi mnafanya kama security teams at a multi-agency level, to the extent that as we speak, Kirinyaga is doing well in terms of fighting drugs and illicit alcohol. There is a very, very good program. Kirinyaga is currently ranked number 35 kwa Kenya kwa ile ranking ya pombe na bangi na mihadarati. So si mbaya. 35 si mbaya. Kuna macounties wako number 1 huko nini. In fact, in Mount Kenya region, nyinyi na Nyeri, you are doing very well. Of course, tuko na shida kidogo huko, your neighbors hapa Murang'a, where they are number 17 and so forth. Generally, Mount Kenya region, crisis ya pombe sio ile level yenye watu wengi wamekuwa wakisema. Unajua sometimes there is a lot of hype kwamba watu wamekwisha, watu wamekwisha, but which is a very good thing. We were asking ourselves as a security team, why is there a louder voice kwa Mount Kenya kuhusu mambo ya pombe na mihadarati? It means there is high level of citizen consciousness and participation in terms of fighting this illicit brew. The citizens are very concerned because it was a problem the other day, and leaders and citizens have sat together. There was a time hata tukiwa na President Uhuru, MPs wangeenda wanaenda kumwaga pombe pamoja na polisi na all that. I think you were there, Gitari, in your first time tukiwa huko pamoja. So it has reached a level where in society it's acceptable to fight this thing continuously. And therefore, as security agencies here, let us help our citizens, because the citizens themselves are ahead of us. They are supporting us in the fight against the illicit brew, drugs and alcohol. And that is a very good job. First, let me say this. Before I respond to a number of the things you have talked about here, wacha niseme mambo matatu hata mimi mwenyewe. Kwanza, ningependa kusisitiza hapa kwamba tuko Kirinyaga hii, sisi wenye tumeketi hapa tumeuliza masuala mengi yanayohusikana na our welfare. Lakini kusema ukweli, sisi tuliomba hii kazi na tuliomba tukijua hakuna gari, hakuna airtime, hakuna responsibility allowance, hakuna ofisi. Hii yote tuliomba tukijua. Kwanza chiefs. Ha? Chiefs wangapi waliandikwa the last 2 years? Hakuna chief hapo wa last 2 years, so I thought kulikuwa because kuna wenye wako na shida. Nilitaka nisuluhishe. Oh, wameinua sasa mkono. Chiefs wangapi walichaguliwa the last 2 years? Inua mkono. Chief, Madam Chief, si ulienda interview ukasema, ukaulizwa unataka hii kazi, ukasema I work under minimum supervision. Ukaambiwa hakuna ofisi, ukasema I am very innovative, I know how to work amongst my people. Yeah? Kasema mimi ofisi ya chief ni kila mahali penye nimeenda, bora tu nipewe stamp. Ukapewa max, ukashinda mwingine ako nyumbani, wewe sasa uko hapa na crown. Ukweli ama sio ukweli? Sasa hivi leo ulishinda ndio unaanza kusema hata hii kazi haina ofisi, haina responsibility allowance, haina extraneous allowance. Yeah?
So what am I saying? Huh? Police officers hapa walikuwa wanatafuta hii kazi ya polisi by all means, wakiambia watu, walienda uwanja wakakimbia, wakakuwa recruited, wakakuwa pewa kazi, na siku yenye walikuwa wanaomba wanasema niko tayari kufanya kazi hata kama ni border huko Liboi ama Elwak ama huko Ileret ama Kibish. Lakini siku yenye alitoka Kiganjo, mtu ya kwanza alimpigia simu ni MCA kumwambia, unajua nani anaweza nisaidia nisiende huko kwa border county. So let us understand one thing. Sisi wenye tuko hapa, we are privileged. We are among the few Kenyans who have a job. We are among the few Kenyans who are lucky to hold office. Wewe chief umekuja hapa saa hizi, the entire location wanasema mambo yetu imeisha, bora chief alikutana na waziri, atarudi na suluhisho. Everybody is looking up to you. What is important is for you to make sure that you do your job diligently, with passion, with commitment. These other things are necessary, tutakusaidia, itasaidia kazi isonge songe. Lakini ya kwanza ni kwamba you must know that you have a calling and you looked for this job. Please don't let down the people of your location, of sub-location, or your division as an OCS, because there is no car, there is no cell, there is no extraneous allowance, and many other things. It's important first to know that you must do everything under your ability to serve. Number two, I know you want training, but as we wait for the training, just do something. Make sure you know your job. Serikali mpya ikikuja kama hii, sasa sio mpya tena. When a new policy, a new administration kuja, a new policy, ukue quick kujifunza nini inaendelea. What is bottom up economic agenda? What is housing? What is SHA? What is tree planting? What is jobs abroad? All these things. Yeah? Mambo ya markets, mambo ya all that. Lazima ukue quick kujifunza. Na usingojee training. Hata usipoita workshop, fuata kwa YouTube. Yeah? Ama Google. Just look for something. Tumeelewana? Umenisikia what I'm saying? Look for knowledge. Na chief usiwahi enda baraza uambie watu, uulize swali useme mimi sijui. Hakuna chief ajui kitu. Huh? Hata ukiambiwa define Archimedes principle as a chief, unasema hiyo ni kitu kidogo, lakini kuna hii kijana kwanza alikuwa ananiambia nataka kusema kijana Archimedes principle ni nini? Yeah. Anaeleza, anaeleza, akimaliza unasema there are also other issues, kama sio I am a bit busy, DCC anatungojea for mkutano, ningeongeza kwa juu ya, let's go to the agenda. Yeah? Never allow yourself as a chief uonekane ni chief ajui kitu. Unajua kitu na yenye kabisa hakuna mtu anakusaidia, unasema that matter DCC was handling, lakini kwa baraza inakuja, I will make sure that I nini. Sometimes you tembea na watu wengi wamesoma na wako nyumbani hapa, mwingine aeleze SHA, mwingine aeleze nini, akaeleze. Natembea saa zingine ukijua ni SHA maneno, unatafuta mtu anajua mambo ya SHA kutoka clinic yenye iko hapo ama health center, aende aseme. Akimaliza unasema as a chief, this is the position of government, kwamba ni namna hiyo. So never, never, na usikubali chief hujui kitu. Creative. You are a government of administrator. Hawa watu wa OCS, usiende police station fulani na ujuani na community, uende ujifungie huko, ati ndio unashika watu, unatisha hawa, unaonyesha sura mbaya, ndio wakuletee kitu kidogo. You have to interact with the community. You have to understand each other. You have to go to the next church if you are in church or a mosque. You have to go to a funeral in the neighborhood when need be. Interact with people so that they give you information. Yeah, this is a service. This is not a force. So it's important to work with the people. Yeah, you must leave a legacy every place you go. And that legacy, that's why you'll sort many issues. Yenye iko huko utaambiwa mambo, watu wengi watakwambia maneno yenye inaweza kuturudisha nyuma, and you will sort them if you are a very, very well organized OCS. Number two, we must together work together to fight corruption. Corruption ndio inaturudisha nyuma. We must do everything under the sun to fight corruption. We must not condone the scourge of corruption.
Na hiyo ndio inatuumiza. As chiefs, kama utaitisha kitu kidogo ndio usainie mtu kitu, unasema unataka ya wino, unataka ya barasa ndio ukuje baraza, unataka nini? Please, that is the one thing that is spoiling government. The same to our police officers, and I have said so many times that we need to be diligent to make sure that we are fighting corruption. And tusikue also watu wa kujifanya hatujui iko. Where we know it is, we must fight. You are the commanders of the station. Sasa kama wewe ndio una collect kitu, itakuwa nini ma corporals and constables before you, behind you, or beneath you, or below you. You need to make sure that you set an example. And if we get cases of corruption, we will not transfer anybody. You will go through disciplinary measures even as you go on your way home. So it's important. When you see the president speaking about fighting corruption, we mean it. I saw some people saying, oh, kama president hatakuja kurecord statement, ama ambie wabunge the statement, then hiyo ni uongo. Who told you that kama hakuna witness, hakuna ati hakuna corruption? Ulikuwa umeniambia in the absence of what?
Absence of evidence is not evidence of absence.
Yeah. Absence of evidence is not evidence of absence. Naona sasa philosopher DIG. Yeah? You see, this is the thing that we must. Saa zingine, sisi we get intelligence reports, raw as it may be. Yeah? Chief fulani ndio anashikana na drug dealers. OCS fulani ndio anasaidiana na watu wa pombe. OCS fulani amekuwa compromised. We may not have the evidence straight ya kuweza kuweka kwa court of law. But you know for sure the reason why ethanol inauzwa hapa, it cannot be sold without the chief and without the OCS. So, because of the evidence you have, but it cannot stand the test of court. So what is the only thing you do? You warn that person. Sometimes you transfer. Yeah? And the moment you transfer like this, nchi inakaa mzuri. How come when we change security officers, kwa mahali penye kahawa ilikuwa inaibwa, sehemu hiyo inakuwa sawa? It means there was something that either they were not doing, which is omission, or they were committing, they were colluding with those people. Let's be diligent public servants to fight this scourge called corruption. Mumesema mambo yenu ya welfare. First, before I come to welfare, Kirinyaga hii tumeambiwa shida moja ni kumalizana na hiyo pombe na mihadarati. Please tushikane pamoja. I gave 100 days. You will work with NACADA, work together as a team. We must get rid kabisa. Nataka nikirudi hapa Kirinyaga kwa any other function nikitembea, nikuje nisikie mnaenda mnang'ang'ania number 47. You will be the lowest ranked county kwa mambo ya mihadarati. You are 35 now, you should walk towards 40 and then uelekee kuenda 47. Number two, tumeambiwa hapa kuna suicides mingi. Yeah? And as I said earlier, we might need to do a study to know exactly what's the cause of suicide among older men. Tuliambiwa kwa Nyeri huko, at part of the reasons, chief alituambia, chief moja alituambia, part of the reasons is that hao wazee wakifika umri fulani, bibi anaondoka, anaenda kukaa na kijana yake huko town, mzee anabaki akihustle, anaona maisha imekwama na hii baridi ya Mount Kenya, anasema safari, wacha niende hiyo safari ingine penye nitasikia hii mashida mingi. So there are a lot of theories explaining why there are many suicides. It's a serious issue because if you lose 4 or 5 people a month, it is not a joke, because in a year you're talking about over 30 people or 40 or 50. It's not right to lose such number of people. So there is a mental health problem here, and we need to think about how best we deal with it as a society, ndio tuende mbele. Kitu kingine tuliambiwa hapa ni wizi kidogo kidogo, wizi ya kahawa hapa, wizi ya sijui ng'ombe, ng'ombe inaibwa na kuchinjwa na kupelekwa butchery. Those small petty offenses, I want to request the OCSs and the county commander, sub-county commanders to work together to get rid of this issue. We must give more emphasis on protecting the coffee. Unasikia ile pesa kahawa imeleta mwaka the last one year To this county, kama vile chairman ya cooperative alisema, 6.7 billion is not little money. Yeah? That's a serious economy. And this 6.7 billion imefika hapo because of also the interventions of government. Vile serikali imeintervene to support the farmers. So even as we grow, as we improve on milk, we improve on mambo ya kahawa, tea, all these other crops. Avocado, tuliambiwa jana avocados inaibwa huko also Nyeri. It's one of the crops that is stolen. So it means that the agriculture is rising up. And as it rises up, the products become very valuable commodity. So as police officers, let's work together with the cooperatives to escort the coffee to the millers, to see where the storage is done. We have sensitized the cooperatives to make sure they have CCTV in their places. We put the watchmen who are taking care of these facilities under surveillance to make sure that theft of coffee and other crops does not continue in this county. Pia mambo ya accidents kwa hii barabara. I had been briefed earlier that mambo watu wa miraa wanasumbua. I have given the regional traffic commander, Madam Elizabeth, who is here, we have given her the mandate to do anything under the law to make sure that we deal with this issue of road accidents, particularly by miraa drivers. Nilikuwa nimeambiwa kwa Embu, nikaambia regional commissioner aite mkutano wa keti na these owners and transporters, wakakataa kuja mkutano kwa Eastern. So sasa wewe tunyoroshe mpaka wakuje waitishe mkutano wao wenyewe. And there is no need to fear. Nilimwambia commandant, do what you can do mpaka ikuwe discussion kwa area kwamba tumekuwa wabaya kwa watu wa miraa, then mkutano iitwe, tukubaliane kati ya pesa ya miraa na mtoto ya mtu kugongwa, gani ndio pesa mingi, gani ndio ni ya maana. Let's have that discussion because we are comparing money and life. Na unajua kuna watu wanapenda kututisha, including politicians, kututisha kwamba mtaharibu biashara. Yaani sijui kichwa ya mtu kama huyo hata inafanya aje. Tutaharibu biashara tuachilie watu wakufe? Honestly. So afadhali biashara iende na watu waishi. So it is important that we protect the lives of our people. And this conversation of overspeeding vehicles, particularly the miraa carrying vehicles, we must have it. We must have it and we must sort it. Because Kirinyaga and Embu have consistently reported deaths, many of whom are children going to school, crossing the road. This cannot continue. Now, on your welfare,